Shalom watu wa Mungu. Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, aupae uhai ulimwengu wote. Namshukuru Mungu, ni kwa neema ya Mungu kuwa mahali hapa. Uzima nilio nao si kwamba ni mimi ambaye nimefanikisha kuwa hivi, bali ni kwa neema za Bwana. Namshukuru Mungu sana kwa kibali hiki ambacho amenipa tena niweze kusema na kanisa. Bwana asifiwe. Mimi ni mjumbe niliyotumwa kwa kanisa nyakati za mwisho, ili watu wakapate kulijua neno la kweli. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Leo nitaongelea au Mungu amenipa kibali kuongelea watu wanaopenda kulani. Bwana asifiwe. Kichwa cha somo letu kitakuwa ukipenda kulani, baraka itakuwa mbali nawe. Ukipenda kulani, baraka itakuwa mbali nawe. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao laana hazikauki kinywani mwao. Hautafanikiwa, hautafika mbali. Ukipenda kulani, baraka itakuwa mbali nawe. Bwana asifiwe sana. Soma neno la Mungu lielewe. Ishi kwenye neno na neno litakuweka huru kweli kweli. Basi nitaanza kusoma kitabu cha Zaburi 109 sura ya 109 mstari wa 17. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema, naye alipenda kulani nako kukampata. Watu wote wanaopenda kulani, laana zitawarudia wenyewe. Bwana asifiwe sana. Sikiliza kwa makini. Usipende kutoa laana kwa mtu, maana hiyo laana itakurudia mwenyewe. Ndiyo maana maandiko anasema, naye alipenda kulaani nako kukampata. Ukilani, hiyo laana itakurudia mwenyewe, hasa kama unayemlani anatembea kadri na mapenzi ya Mungu. Kuna watu wananyenyua vinywa vyao kulani wapakwa mafuta wa Mungu. Hiyo laana itakurudia mwenyewe. Hiyo laana itarudi kwenye familia yako. Laana itarudi kwenye njia zako. Maana huwezi ukamlani yule aliyepewa baraka na Mungu. Bwana asifiwe sana. Naye alipenda kulani nako kukampata. Hakupendezwa na kubariki, kukawa mbali naye. Wewe kutoa maneno ya baraka kwako ni mkosi. Hauwezi kubariki mtu. Maandiko anasema tubariki tusilani. Wewe unalani, unavunja sheria ya Mungu. Kulani, laana itakuwa juu yako. Bwana asifiwe sana. Ukitamka laana juu yangu, hiyo laana itakurudia, kwa sababu ni kwa mujibu wa maandiko, wale ambao wanaifuata njia ya kweli, njia ya Yesu Kristo, hawatakiwi kutoa laana kinywani mwao. Ukinitamkia laana, laana itarudi kinywani mwako. Kama ukitamka sitafanikiwa, wewe ndiye hutafanikiwa, maana laana inarudi kwako. Bwana asifiwe sana. Usitamke laana kwa mwenzako. Usitamke laana kwa mtumishi mwenzako. Usitamke laana kwa ndugu yako, maana laana ina tabia ya kugeuka na kurudia. Bwana asifiwe. Usilani. Maandiko anasema hakupendezwa na kubariki, kukawa mbali naye. Kama wewe hupendezwi na kubariki, basi baraka zitakuwa mbali nawe. Laana unayoitamka kwa mwenzako itarudi kwenye njia zako, itarudi kwako. Bwana asifiwe sana. Ninachokisema ni kweli na ni amina, wala haya siyo maneno yangu, bali ni neno la Mungu. Bwana asifiwe. Usitamke laana.
Maana unayemlani kama amebarikiwa na Mungu, laana itarudi kwako. Bwana asifiwe. Jaribishia, jitie shingo ngumu, chunga. Ndio maana maandiko anasema chunga maneno ya kinywa chako, ulimi wako ufunge hatamu. Bwana asifiwe. Uzuie kunena upotovu, maana katika ulimi wako unaweza ukajiletea laana mwenyewe. Kwa lazima ujue na utembee kadiri na neno la Mungu linavyokutaka utembee. Usipojifunza kutembea kadiri na neno linavyotaka, utajikuta unajilani mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Utaanza kulaumu watu, utaanza kumsingizia shetani, kumbe wewe mwenyewe ndiye uliyeamua kujilani. Usitamke laana juu ya mwenzako, hatafika mbali, hatafanikiwa, hawezi bila mimi. Wewe ni nani? Wewe ndiye uliyemuumba, wewe ndiye uliyempa kazi, wewe ndiye uliyemuita. Wewe ni nani mpaka utamke laana kwa mwenzako? Wewe ni nani mpaka ujue mwisho wa mwenzako? Bwana asifiwe. Ni dhahiri kuwa unatumika na shetani na laana itakuwa juu yako kama shetani alivyojiletea laana mwenyewe. Bwana asifiwe. Fungua kitabu cha Methali 28 mstari wa 27. Maandiko anasema, Methali 28:27, mwenye kuwagawia maskini hatahitaji kitu, bali afichaye macho yake atakuwa na laana nyingi. Bwana asifiwe. Ni heri ugawe vitu vyema. Mungu anahitaji utoe vitu vyema, kama kusaidia wahitaji, kutamka baraka kwa mwenzako. Maana unavyotamka baraka unafungua milango ya baraka kwenye maisha yako. Ukitamka baraka kwa mtu hata kama amekukosea, Bwana asifiwe, unafungua baraka zije kwako. Lakini ukiwa mtu ambaye huwezi kusaidia, huwezi ukatamka maneno mazuri kwa mwenzako, basi unajiletea laana mwenyewe. Ndiyo maana maandiko anasema, mbali afichaye macho yake atakuwa na laana nyingi. Wewe ambaye hautaki kubariki, laana itakuwa juu yako. Wewe ambaye hutaki kusaidia, laana itakuwa juu yako. Maana ni wewe mwenyewe unayejiletea laana juu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Usilete laana kwenye maisha yako kwa kutamka ubaya juu ya mwenzako. Maandiko yanasema, yanatupa ukomo. Watakatifu wa Mungu tunapewa ukomo wa kuongea. Msitamke matukano, maneno machafu yasitoke kinywani mwenu, matukano. Bwana asifiwe. Laana isitoke kinywani mwenu. Wewe unatamka laana kwa mtu, hiyo laana itakurudia. Bwana asifiwe. Itakurudia siku za usoni, kama sio leo, kesho. Laana itakuwa juu ya maisha yako, kwa sababu ni wewe uliyeiita hiyo laana, na itakukaribia na itakusonga songa mpaka pale utakapogundua uko kwenye njia mbaya, njia ya shetani. Utakaporudi na kutubu, Mungu atakurehemu. Bwana asifiwe. Fungua kitabu cha Mathayo sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko anasema, msihukumu msije kuhukumiwa nanyi. Mungu ametoa utaratibu. Ukihukumu utahukumiwa, ukilani utalaniwa. Kipimo unachopimia wewe ndicho utakachopimiwa. Kama wewe unatoa baraka kwa wenzako, basi baraka itakuwa juu yako. Bwana asifiwe. Mstari wa pili unasema, kwa kuwa hukumu ile uhukumuyo ndiyo utakayohukumiwa, na kipimo upimiacho ndicho utakachopimiwa. Hukumu hukumuyo ndiyo utakayohukumiwa wewe. Ukinitamkia kuwa sitafanikiwa, wewe ndiye hutafanikiwa. Bwana asifiwe sana. Ukitamka kuwa sitafika mbali, wewe ndiye hatua mbili hautapiga, kwa sababu kile upimiacho ndicho utakachopimiwa wewe. Wewe ukinitamkia laana, mimi nakuombea Mungu akusamehe. Ni yupi aliyetembea katika mapenzi ya Mungu? Ni yupi aliyelitii neno la Mungu? Lazima ulisome neno la Mungu na ujue namna ya kuenenda. Usipende kutamka laana kwa wapakwa mafuta wa Mungu. Yaweza kuwa wewe unaona kama sifai kuwa mtumishi kwa mawazo yako, lakini wewe si uliyeniita. Wewe si uliyenipa jukumu mimi. Wewe wala haujapewa mamlaka ya kuleta watumishi duniani. Anayeleta ni Mungu. Alisema nitaleta mitume, ataleta mwenyewe mitume, manabii, walimu, wachungaji, wainjilisti kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu. Wewe ni nani utamke laana kwa usiyemweza kumleta? Wewe ni nani? Yaweza kuwa kweli Mungu anakutumia kwa viwango vya juu, lakini haikupi mamlaka ya kumtamkia laana mwenzako. Haikupi mamlaka ya kulani mwenzako. Ni kwa mujibu wa neno la Mungu. Niko hapa kufundisha neno la Mungu ili kama kuna mtu anafanya mambo kama na hayo apate kupata maonyo, maana ndio wajibu wetu kuonyana. Kama hili linakulenga basi ni onyo. Siko hapa kusema mtu, bali niko hapa kufundisha namna ya kuenenda kadri na mapenzi ya Mungu ili laana isiwe juu yako. Bwana asifiwe sana. Kipimo upimiacho ndicho utakachopimiwa. Bwana asifiwe. Hukumu hukumuyo ndiyo utakayohukumiwa. Wewe jione unaweza sana, jione uko sawa sana, ukaanza kutamka laana kwa wenzako, ukaanza kuhukumu wenzako, ukaanza kuwatamkia maanguko, ukaanza kuwakadiria muda wa kudondoka. Hakika kabla ya muda hujatimia utakuwa umedondoka wewe. Bwana asifiwe sana. Wewe ni nani unayehukumu mtumishi wa mwenzako? Wewe ni nani? Wewe ni nani unayehukumu mtumishi wa mwenzako? Maana haujamleta wewe, haujampa kazi wewe, haujamuokoa wewe. Wewe ni nani utoe laana juu yake? Haujifunzi kwa watoto wa Nuhu. Mtoto mmojawapo alipofanya chukizo kwa kumchungulia baba yake na kumcheka na kuziaki. Bwana asifiwe. Lakini Nuhu alivyotambua lile, hakumlani yule mtoto, maana tayari baraka za Mungu zilikuwa zimetamkwa juu yake, juu ya yule mtoto. Lakini alilani mjukuu wake. Kwa hiyo ukilani aliyebarikiwa, laana itarudi kwako. Bwana asifiwe. Watoto wa Ibrahimu walipewa ahadi. Amebarikiwa anayewabariki, amelaniwa anayewalani. Na sisi kwa njia ya imani tumefanyika kuwa uzao wa Ibrahimu. Amelaniwa anayelani mtakatifu wa Mungu, amebarikiwa anayebariki watakatifu wa Mungu. Ndiyo ahadi ya wana wa Mungu. Kama ulikuwa hujui na usikie, Yeyote atakayetamka laana kwa mwana wa Mungu, laana itakuwa juu yake. Atakayetamka baraka, baraka itakuwa juu yake. Bwana asifiwe. Fungua kitabu cha Ezekiel. Kitabu cha Ezekiel sura ya 35 mstari wa 11. Maandiko anasema, basi kama mimi niishivyo, asema Mungu, nitatenda kwa kadiri ya ishara yako na kwa kadiri ya wivu wako ulioudhihirisha kwa kuwachukia, nami nitajidhihirisha kwao nitakapo kuhukumu wewe. Bwana asifiwe. Mungu anasema atatenda kwa kadiri ya ishara yako, kwa kadiri ya unachokifanya ndivyo atakavyotenda. Kadiri unavyoenenda, kadiri unavyotii neno la Mungu, ndivyo Mungu atakavyokutendea. Kama wewe ni mtu wa kutamka laana juu ya wenzako, basi laana itakuwa juu yako. Mungu, neno la Mungu ni kweli na ni amina, wala haliwezi kutanguka. Na kwa kadiri ya wivu wako ulioudhihirisha kwa kuwachukia, yani kwa kadiri ya wivu wako uliodhihirisha kwa kuwachukia wale ambao wamepewa baraka, ambao wana ahadi ya baraka, vivyo ulivyowatendea ndivyo utakavyotendewa wewe. Vile ulivyowatamkia ndivyo utakavyokuwa wewe. Bwana asifiwe. Maana nimesema sisi ni wazao wa Ibrahimu katika imani. Ibrahimu alipewa ahadi kwa uzao wake. Amelaniwa anayewalani na amebarikiwa anayewabariki. Abarikiwe anayebariki uzao wa Ibrahimu, na alaniwe anayelani uzao wa Ibrahimu. Bwana asifiwe sana. Ogopa laana inakuja kwenye maisha yako kwa kupenda kutamka laana juu ya uzao wa Ibrahimu, na Mungu atakutenda vivyo hivyo. Anasema nami nitakudhihirisha, nitadhihirisha kwako, atayadhihirisha kwako yale unayoyatenda. Bwana asifiwe. Atakapokuhukumu wewe. Kwa ogopa, usipende, acha kutamka laana juu ya watakatifu wa Mungu. Usitamke laana juu ya watumishi wa Mungu. Usitamke laana na kuonya, usitamke laana juu ya watumishi wa Mungu. Haijalishi anaonekanaje, haijalishi anafanyaje, kama anatembea kadri na mapenzi ya Mungu, havunji neno la Mungu, usitamke laana juu yake. Utanyanyua kinywa chako kutamka chochote kama tu ukithibitisha kuwa yuko kinyume na neno la Mungu, anamtumikia shetani, ndipo utaweza kutamka jambo juu yake, ndipo utaweza kutamka neno la maonyo juu yake. Lakini kama hajapindisha neno, ni kwa hila zako, ni kwa mawazo yako, basi laana itakuwa juu yako. Kipimo upimiacho ndicho utakachopimiwa. Ninafungua kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa 24. Bwana asifiwe. Maandiko anasema, akamwambia, angalieni msikialo, kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa, na tena mtazidishiwa. Sikiliza, anasema angalieni msikiacho, angalia hiki usikiacho, kipimo kile unachopimia ndicho utakachopimiwa, tena utazidishiwa. Kumbe ukinitamkia laana mimi, ukitamkia laana mtu wa Mungu, ukimtamkia laana mtumishi wa Mungu, laana uliyomtamkia itazidishwa maradufu kwako. Bwana asifiwe. Ni heri utamke baraka ili baraka zizidishwe kwako, sio kutamka laana.
Watumishi wengi wa Mungu wamekuwa wakitamka laana juu ya wapakwa mafuta wa Mungu. Wanatamka laana juu ya wenzao. Laana haikauki midomoni mwao. Laana haikauki kwa wana wa Mungu. Wasichokijua kuwa wanatengeneza laana juu ya maisha yao na familia zao. Maana laana isipokupata wewe, itampata mtoto wako. Bwana asifiwe. Itampata mjukuu wako. Unaleta laana juu ya familia yako kwa kutamka laana juu ya wenzako. Unaweka laana juu ya ukoo wako. Bwana asifiwe sana. Tengeneza njia zako. Tengeneza neno la maonyo, mwache kutamka laana juu ya watu, juu ya watumishi wa Mungu. Ukishupaza shingo utavunjika ghafla pasipo kutegemea. Wewe jizanie umesimama, kumbe umedondoka. Bwana asifiwe. Unaweza ukajiona umesimama, ulitamka laana na uko sawa, lakini usichokijua umedondoka. Bwana asifiwe. Ni jambo la muda, utaanza kuona matunda ya mienendo yako, matunda ya matamshi yako. Ninafungua kitabu cha Warumi sura ya 2 mstari wa kwanza. Warumi sura ya 2 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo wewe mtu wa yeyote uhukumue hukumu huna uhuru, lakini wewe, kwa hiyo wewe mtu wa yeyote uhukumuye, yani mtu yeyote yeyote, sio kwamba wewe ni mtumishi ndo na kibali cha kuhukumu wenzako. Hapana, mtu awaye yote ahukumue, huna uhuru. Maandiko anasema huna uhuru juu ya hilo swala la kuhukumu. Bwana asifiwe. Hauna uhuru wa kuhukumu mwenzako, maana Mungu amekataa. Maandiko yanaendelea anasema, kwa maana katika hayo uhukumuyo mwingine hujihukumu mwenyewe kuwa na hatia. Yaani unavyohukumu mwenzako unajihukumu mwenyewe kuwa una hatia. Unapotamka laana juu ya mwenzako, unapotamka maanguko juu ya mwenzako, unajitamkia wewe kuwa na maanguko. Bwana asifiwe. Neno la Mungu ni upanga ulao kuwili. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu ni kweli na ni amina. Haya unayoyasikia na ni kweli na ni amina. Kama ulikuwa ushadhubutu, basi tengeneza na uache. Bwana asifiwe sana. Katika hayo hukumuyo mwingine wajihukumu mwenyewe kuwa na hatia. Maandiko anasema kutoka katika kitabu cha Warumi sura ya 2 mstari wa kwanza. Unajihukumu kuwa na hatia, kwa maana wewe hukumuye unafanya yale yale. Bwana asifiwe sana. Acha kuhukumu, acha kutamka laana juu ya wenzako, maana laana hiyo unayotamka juu ya wenzako unajilani mwenyewe. Sawa? Unaweza ukaninyoshea kidole, unaweza ukanihukumu unavyojua mwenyewe, unaweza ukatamka laana unavyojua mwenyewe, lakini laana hizo unazozitamka zitakurudia mwenyewe, wala hazitanipata, maana mimi siwezi kulaniwa, na amebarikiwa anayenibariki, amelaniwa anayenilani. Bwana asifiwe sana. Usipende kulani, usipende kulani wenzako, bali kubariki ili ubarikiwe. Na unapotamka laana, utapimi hicho kipimo unachowapimia wenzako, kipimo hicho hicho utapimiwa wewe na zaidi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo acha, acha, geuka na utubu. Ufalme wa Mungu unakaribia. Acha kutenda uharibifu, fuata neno la Mungu. Kila ambacho hujaambiwa kukitenda, acha kutenda. Kila ambacho hujaambiwa kutamka, acha kutamka. Itakusaidia. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana.